Mwanahabari, mchezo umemalizika kati ya Chipukizi na Vital' O kwa sare ya bila kufungana, na hapa tuko na walimu wa timu zote mbili. Tutawasikiliza mchezo namna ambavyo ulivyokuwa na kumalizika kwake. Nitaanza na upande wa kocha wa Vital' O. Karibu sana kocha, jitambulishe kwa waandishi wa habari na tueleze mchezo wa leo umemalizika kwa sare, mchezo ulikuwaje kwa upande wenu? Karibu sana.
Haya, asante kuniuliza, asante kuniuliza, mtanisamehe kwa sauti. Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa upande wote ulikuwa sawa, tumeshambuliana na hatukupata bahati ya kutafuta goli, lakini tulijaribu, goli haikuwezekana kuingia. Ndio.
Kuna swali kwa mwalimu?
Mwalimu, nafasi umepata sana katika klabu ya timu yako, lakini kuzitumia nafasi ilikuwa ni changamoto. Sababu ilikuwa ni nini?
Pandisha sauti.
Umepata nafasi sana katika kipindi cha pili, lakini kuzitumia ilikuwa ni changamoto kwa upande wenu. Sababu ilikuwa ni nini?
Walikuwa wanazuia sana, walikuwa wanazuia, tulikuwa tunakosa, yani naweza sema space ya kuchezea emo, walikuwa wanafunga, tunakosa kisi ya kucheza, ila tulishambulia sana.
Kuna swali jingine? Sawa, kama hakuna swali tutahamia kwa upande wa kocha wa Chipukizi, naomba washe hapo.
Mimi niko na swali.
Una swali? Karibu sana.
Yes. Mumenyereza w'umugwi Vital' O muhejeje kunganya, mwabonye gute urukino?
Urukino ntirwari rworoshe kuko ni ekipi izi kugara hagati, twagerageza kurondera ama occasion kugira dutsinde, twayaronse mu gice ca mbere, twashitse imbere y'igori kenshi, muga ntivyakunze ko dutsinda.
Mugiye gukora iki kuri match ya Azam muzokina hirya y'ejo?
Tuzokina na Mlandege.
Murandeke.
Ya tugiye gukosora surtout imbere ya surface de réparation, tugerageze gukonkretiza ama occasion tuba twaronse.
Asante.
Murakoze.
Kocha wa Chipukizi, mpishe hapo pita vile vile. Karibu mwalimu, na jitambulishe pia mbele yako na wanahabari. Mchezo umemalizika kwa sare, umepata dhidi ya Vital' O. Mchezo ulikuwaje kwa ujumla? Karibu sana.
Okay. Jina langu naitwa Mohamed Ayub. Kwanza nadhani niwapongeza wachezaji wangu. Tumecheza na timu ambayo for the CV wa timu kubwa, lakini mwisho wa siku tumefanya makosa ya kimpira especially katika midfield area, lakini bado tukadeserve kupata draw.
Tazama kule mwanahabari.
Mimi nafikiri niwapongeza wachezaji wangu, nafikiri wamejitahidi kadiri ya uwezo wao kufikia katika level hiyo.
Coach, ulikuwa una idadi ndogo sana ya wachezaji katika wakati unafanya mashambulizi. Hili kiufundi ulikuwa umelenga nini?
Hamna, tunacheza 352. Sawa eh? Tuna back tatu, tuna midfield watano, lakini tuna striker wawili. Mmoja striker ni false striker, lakini mfumo wetu ulikuwa unaruhusu takriban wachezaji saba washambulie. Lakini kama nilivyosema kwamba wachezaji wetu wako katika level ambayo si nzuri kwa wakati huu, na tunacheza na timu ambayo kwa kweli ni timu kubwa, lazima tuwape heshima yao. Kwa hiyo kile ambacho tuliplan in such hakikufanyika so far. Tulitarajia tu wana watu wa saba wakati wa kushambulia, mabeki wa flanks zile, midfield watatu pamoja na striker wawili. Kwa hivyo unajua baadhi ya wakati lazima tukubali kwamba makosa hutokezea, na kwa kweli ni makosa yatokezea.
Kuna swali jingine lolote?
Mwalimu,
Kocha, namba 6 yako amezidiwa sana. Imekuwaje?
Kwanza nafikiri tunapocheza system ya 352 manake tunakuwa na midfield watatu katikati. Kwa hivyo kilichotokeza si kuzidiwa, lakini nadhani mchezaji mwenyewe alikuwa timu ya taifa hakufanya mazoezi sana na sisi. Kwa hivyo nafikiria physical yake haikuwa nzuri kwa hiyo mambo.
Tutachukua swali moja la mwisho. Swali moja la mwisho.
Mwalimu, tatizo ambalo tumekuwa tukiliona kwenye ligi kuu ya Zanzibar kwa timu ya Chipukizi, kipindi cha kwanza wanacheza vizuri, lakini kipindi cha pili nguvu inakata. Sababu hii inasababishwa na nini na nini tutegemee katika mechi zinazofuata?
Sina hakika na labda na kumbukumbu zako, lakini nafikiria ukipeleleza Chipukizi tunacheza zaidi kipindi cha pili kuliko ni kipindi cha kwanza. For my experience, nafikiri hata mechi kama ya Malindi kwa utakumbuka na mechi nyinginezo. Sawa, kwa hivyo physical tuko vizuri. Na nasema lazima tukubali kwamba tulipambana na wapinzani ambao pace yao iko vizuri, uwezo wao uko vizuri, sawa? Kwa hiyo katika hali kama hii usitarajie kwamba labda timu ambayo labda sisemi ni underdog, lakini timu ambayo kwa level maana yake hatulingani, sawa? Kwa hiyo nyakati nyingine makosa yanatokezea kwa sababu ya ubora wa adui yako. Lakini nafikiria kama uta experience utagundua kwamba Haijawahi kutokea Chipukizi. Maana kufungwa haimaanishi kwamba labda second period mnakuwa mnakata, bali kufungwa baadhi ya kati ni makosa ya kiuchezaji. Nafikiri ni hivyo.
Sawa, nawashukuru sana wanahabari na shukrani, na hapa tumefikia tamati ya mkutano huu.
Bwana, kila la kheri.
Asante.